Na mtazamaji wa Shalom Temple TV, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambayo Mungu ametupatia, na ninaamini unatamani kufahamu nini kitakachoendelea hapa. Hii ni kutoka Tanzania mpaka Rwanda na kutoka Rwanda kurudi Shalom. Najua unajiuliza ni kwa nini Tanzania na Rwanda na Shalom. Kuna vitu vingi tutaviongea kuhusiana na hizi nchi mbili ambazo nimezitaja. Endelea kuwa pamoja na mimi. Naitwa Joram Rosa, twende pamoja. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari ya uzima?
Ni nzuri.
Nafurahi tena kukutana na wewe kwa interview nyingine tena.
Naam, naam.
Watu wangependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Frank Kwelebela. Ni mtoto wa pili kwenye familia ya mchungaji Abel Kwelebela na Ma Erika Abel.
Yeah.
Na mimi nimezaliwa katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Na kutokea hapo sasa tuko hapa Kahama.
Okay, hapa Kahama tuni Shalom Temple tunaizungumzia.
Yes.
Ni wewe hapa ni nani?
Hapa Shalom Temple kwa neema ya Mungu ni mwinjilisti ambaye anafanya huduma ya uinjilisti, lakini pia kwa neema ya Mungu ni mzee wa kanisa hapa kanisani FPCT Shalom Temple Kahama kwa mchungaji Sixbert Kuzenza.
Wow, tusaidie kutupitisha kwenye historia fupi ya utumishi wako.
Historia fupi ya utumishi, ni kweli kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji, na kutokea hapo nikiwa mdogo nikawa napenda kuona namna baba yangu akiwa anafanya huduma. Na sasa kutokea hapo nikapenda, kwa sababu kwanza hata Sunday school ndo alinifundisha yeye nikiwa mdogo kabisa, tukiwa wadogo. Sasa kutokea hapo nikawa napenda sana anavyofanya, anavyohubiri na vitu kama hivyo. Na baada ya mambo yote kufikia mwaka 2021 nikaanza rasmi kufanya huduma ya uinjilisti. Na nikaweka mikakati, lakini pia nikawa na maono. Nilisikia mzigo ndani wa kuwa nahubiri mtu kwa mtu, lakini natembelea hospitali na maeneo kama hayo. Nikawa nimeweka maono ya kutamani kuwafikia watu milioni 28 kuanzia mwaka 2021. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 nikasema ndani ya miaka 10 niweze kuwafikia hao watu. Na nikaweka sasa mipango kwamba ndani ya mwezi nitakuwa nafikia watu wangapi, wiki, siku, hadi saa nikaweka na kwa saa fulani natakiwa nimewafikia watu wangapi. Sasa kutokea hapo nikaanza taratibu taratibu nikiwa hapa kanisani Shalom Temple. Kipindi hicho sijapata neema ya kuwa mzee wa kanisa. Nikawa nafanya mwenyewe huko, yani hata nikawa nafanya taratibu taratibu, natembelea hospitalini, natoa taarifa kwenye idara ya Injili, wakati huo viongozi walikuwepo. Kwa hiyo nikaendelea kufanya. Nilipofika 2022 nikaona speed yangu imekuwa ndogo kulingana na maono nilionayo, kama kubwa sana. Sasa ilivyofika mwaka 2022 ndio Mungu akafungua mlango mwingine. Kutokea hapo akaja huduma inaitwa Nuru kwa Mataifa, ambayo ilipoingia Kahama sasa hapa nikaona kama maono yangu yanataka kuanza kusogelewa sasa, kwa sababu idadi ya watu walikuwa nimewaweka karibu watu 1000 kwa wiki kuwafikia. Nikaona baada ya kuwa nimepata neema ya kuingia huko ndani na kuwezeshwa baadhi ya vitu, nikaona spidi yangu imekuwa nzuri na kuanza kuwafikia watu. Kwa hiyo historia fupi ya utumishi ilianzia huko. Kwanza nikiwa mdogo nikaona baba alivyokuwa anafanya, kutokea hapo huo moto ndani yangu kaendelea kuwaka na kuwaka, na nikafika hiyo level ambayo nilikuwa nimefika.
Okay, ALN ni kitu gani hiki?
ALN kwanza ni huduma. ALN ni huduma, lakini yenye ALN ni kifupisho cha neno la Kiingereza ambacho kinaitwa A Light to the Nations. A Light to the Nations ni huduma ya kiinjilisti ambayo imesambaa kote duniani chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa mwinjilisti Dr. Dana Morey. Dana Morey ndio muasisi wa huduma hii. Lakini kwa sababu hii huduma iko kwenye mabara tofauti tofauti, na kwa hapa Afrika ipo chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa mwinjilisti Ian Tumsime. Huyu ni daktari na makao makuu ya huduma hii kwa Afrika iko Rwanda, kwenye wilaya ya Bugesera, mji wa Nyamata. Wako hapo, huduma iko hapo na makao makuu iko hapo. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa ALN ni huduma ya kiinjilisti.
Naam, naam.
Sawa, maono yako uliyokuwa nayo na hii ALN mlipatanaje hapo? Yaani ilikuwaje ukajikuta upo humo ndani? Walikufahamuje? Yeah.
ALN walinifahamu, ninaweza kusema ni kwa neema ya Mungu.
Yeah.
Lakini ni Mungu mwenyewe, kwa sababu kulingana na maono niliyokuwa nayo ya kuwafikia watu wengi zaidi kwa huduma ya uinjilisti. Ilikuwa mwaka 2022 ambapo walikuwa na mkutano hapa Kahama. Mkutano huu ulifanyika mwezi wa tatu, na wakati kabla hawajaanza mkutano walianza na maandalizi ya mkutano ndani ya miezi miwili karibu. Sasa walipofika hapa Kahama walianza kushare na viongozi wa makanisa waliokuwepo hapa Kahama. Na sasa kwa sababu mchungaji wangu Sixbert Kuzenza ndo alikuwa coordinator wa mkutano, na wakiwa wanaendelea kufanya sasa, wakahitaji kupata wainjilisti wawili kwa Kahama ambao walitamani sasa wakiondoka huduma hiyo iendelee kufika maeneo ambayo hawakufika. Kwa mfano wakati wa maandalizi walikuwa wakitembea kila mahali wakiwa wanafanya ushuhudiaji, wanafanya mikutano midogo midogo kabla ya mkutano ule mkubwa ambao ulifanyikia pale uwanja Magufuli hapa Kahama. Sasa wakatamani kuona hiyo huduma isiishie siku hiyo wamemaliza mkutano wakaondoka. Wakatamani wapate vijana wawili ambao watakuwa wanaendelea kufanya na kufika maeneo ambayo hawakufika wao. Na sasa kwa sababu wachungaji wetu wanatufahamu tukiwa makanisani na harakati tulizokuwa tunafanya, kwa neema ya Mungu mchungaji wangu Sixbert Kuzenza kupitia ofisi yake na baraza la wazee waliokuwepo nyakati hizo, sijaingia kwenye hilo baraza, wakanipointi mimi ili niweze kushika hiyo nafasi. Sasa kwa hapa Kahama tulikuwa ni wainjilisti wawili, mimi lakini pia na mwingine anaitwa Samueli, yuko kwa mchungaji Mgunda. Kwa hiyo tukawa tumepata neema ya kuingia humo na tukatumia muda karibu miezi miwili tunafanya training. Wanatufunza namna ya kufanya uinjilisti, na niwashukuru kwanza kwa sababu gani? Wakati nafanya uinjilisti sikuwa naweza kufanya kwa viwango ambavyo kwa wakati ule sasa nilikuwa naendelea kufanya. Maana yake nilikuwa nikifika shuleni saa nyingine naongea na wanafunzi wachache. Sasa kupitia training yao ilikuwa wanatupa shule nzima kabisa tunaongea na wanafunzi wote. Kwa hiyo kupitia hapo nilikuwa najifunza vitu vikubwa sana. Na ndio mwanzo hasa wa kuanza kujuana na kuingia kwenye hii huduma. Kwa hiyo ni kupitia mkutano ulikuja Kahama 2022 na kupitia mchungaji wangu Sixbert Kuzenza kwa fursa ambayo walinipatia.
Yeah. Okay.
Naam.
Tunaona tarehe 6 mwezi wa 3 kama sikosei, walikuita Rwanda na mtumishi Dana Moren alikuwepo pale.
Ndio.
Na kwenye mitandao ya kijamii tulipata mshtuko kidogo tulivyokuona kwamba kati ya wainjilisti, nafikiri walitaja pale idadi kwamba wewe pia umeibuka kidedea kwa kufikia watu wengi na kuenda vijiji vingi kwa ajili ya Injili.
Ndio. Ndio.
Hii unahisi ni kwa sababu ya zile jitihada ambazo ni yale maono uliokuwa nayo mwanzoni au kwa sababu ya hao wao ambao walikuwa wamekuita kwenye hiyo kazi?
Ni kweli kwamba kama ulivyosema tarehe 6 tulikuwa nchini Rwanda, lakini mwaliko wetu ulianza tarehe 3 tuliripoti Rwanda.
Yeah.
Wainjilisti wote ambao walipatiwa vifaa, kwa sababu wale wanachokifanya wainjilisti wakiwapata wanawapatia vifaa ambavyo vitawasaidia sasa kufanya uinjilisti wao sio kwa ugumu ule ambao huwa tunakuwa nao kabla ya kuwa na vifaa. Moja vitu wanatoa, labda nieleze kwa ufupi, wanatoa pikipiki, wanatoa sinema, wanatoa na taa za kusaidia kumulika na vitu vingi vingi kidogo wanafanya. Wakikusaidia hivyo, maana yake na kusaidia na ukienda kwenye utumishi usitumie nguvu kubwa sasa kuwafikia watu hao.
Yeah.
Wanakupa na speaker. Sasa kwa sababu mimi kutokea mwaka 2022 wametupa hivi vifaa, maana yake mpaka mwaka jana, mpaka mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 6 nilikuwa nimetimiza miaka miwili na vipointi. Kutokea pale sasa, baada ya kuwa nimepewa vifaa kulingana na mzigo ndio kuwa nao ndani wa uinjilisti, lakini pia na maono ambayo nilikuwa nayo yale makubwa yakanifanya nisibweteke kufanya huu utumishi. Kwa hiyo nikafanya kwa jitihada, kwa bidii, yani nikasema sasa hii kwa sababu nimepata neema ya kuwezeshwa hivi vifaa, siwezi kufanya mchezo tena. Maana yake nikazama jumla kwenye utumishi. Sasa kwenda kwangu Rwanda na Kana mwinjilisti ambaye alifanya bora, kilichonisaidia kwanza ni yale maono niliyokuwa nayo, lakini pia na kuwezeshwa kwa vile vifaa vikanifanya nifanye kwa bidii zaidi na kuonekana ni mwinjilisti ambaye nimekuwa namba moja kwenye huduma.
Aisee, hongera sana.
Nashukuru Mungu, asante sana.
Mtazamaji, ninaamini unatamani nawe ufahamu nini kilichotokea. Hii ni matokeo halisi kabisa ya kutoka ALN kwa mtumishi wa Mungu Frank Kwelebela. Nafikiri unatamani na wewe kujua nini ni nini. Yeah. Hapa naona wameandika vijiji ambavyo umetembelea ni vijiji 35,345. Alafu video ambazo umeposti 18,678. House to house, hii ni nyumba kwa nyumba, ushuhudiaji nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba kabisa, yeah.
Hao hao. 23,661. 23,681, sorry. School Ostrich, hizi ni mashule ambayo umetembelea.
Mashule, shule
Ai, mtumishi wa Bwana Mungu amekuinua sana.
na
5 na 32,344. Market, hivi ni masoko 9480, hospitali 714.
masoko ya.
Hongera sana mtumishi wa Bwana.
Namshukuru Mungu sana.
Hizi takwimu wanazipataje?
Hizi takwimu wanazipata baada ya kuwa tumefika kwenye hayo maeneo. Tunafanya hesabu ya tuliowafikia. Kwanza hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna idadi ya watu ambao umewafikia, kuna idadi ya watu waliookoka. Sasa hizi hesabu zote tunazituma baada ya kuwa unaandika ripoti ya siku, lakini ripoti ya wiki unaituma. Kuna grupu ambalo limetengenezwa kwa wainjilisti wote kwa kempu zote. Kwa mfano kuna kempu ya Kahama, kempu ya Singida, kempu na wainjilisti wake wanakuwa wanaposti kwenye hizo groups. Kwa hiyo kwa sisi Kahama tunakuwa tunatuma, na bahati nzuri wachungaji wetu wapo kwenye hayo magrupu, wanaona kila kinachofanyika.
Okay, hii tuzo kwako mtazamaji, ni tuzo ambayo amepewa Frank Kwelebela. Kwako wewe hii tuzo kwako ina maana gani?
Kwangu hii tuzo ina maana kwamba kwanza imenitazamisha kuona kile ambacho mtu akifanya kazi kwa bidii hapa duniani, na kama Biblia inavyosema, tukienda kila mmoja atapewa taji yake. Tukienda baada ya kazi kuifanya hapa duniani, kila mmoja atavikwa taji. Hii tuzo mimi imenifanya kuniongezea nguvu ndani yangu, kuniongezea kasi ya kufanya, kwamba kumbe kuna watu wanatambua ambacho nafanya, kwamba Mungu anatambua, lakini pia ambao nafanya nao wanaweza wakaelewa kile ambacho nafanya. Imenisaidia kuniongezea moyo ndani yangu, moto zaidi, kwamba nifanye zaidi ya hapa sasa nilichofanya sasa hapo awali. Kwa hiyo tuzo hii kwangu ina maana kubwa sana, kwa sababu siangalii tu hii tuzo peke yake, lakini namwangalia Mungu ambaye ananisaidia kufanya kazi hii na kuhakikisha kazi ya Mungu inafanyika kwa viwango vya juu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema tu kwa ufupi kwamba tuzo hii kwangu ni alama ambayo imewekwa sio tu kwenye maisha ya kawaida ya kibinadamu, lakini kwenye maisha ya kiroho. Imenisaidia pia kuniboost kwamba sasa niendelee kufanya kwa bidii, niendelee kuongeza juhudi na bidii niliyokuwa nayo mwanzo, basi niongeze zaidi, kwa sababu kwanza hata maono yangu hayajatimia nikilinganisha na idadi ambayo imetajwa hapa.
Nakumbuka siku nashukuru ulifanya kitu cha ajabu sana ambacho nafikiri of course kwa ule ubinadamu kabisa ya ninajua kila mmoja alishangaa.
Ndio.
Nilitegemea kwamba tukija kutembea nyumbani kwa mtumishi wa Bwana pale kwenye ile kabati pale mbele karibia na TV pale panapoonekana tuikute hii tuzo, lakini ukasema hii tuzo itabaki Shalom Temple.
Ndio.
Hii kwako imekuwaje yani mpaka ukafikia maamuzi hayo kwamba hii tuzo sitapeleka nyumbani, itakaa Shalom Temple ofisini kwa mchungaji? Kwako ina maana gani?
Amen. Asante kwa swali hilo zuri. Ni kweli kwamba hii tuzo nimeipokea, na kwa kweli kwa kawaida nilipewa mimi na nilitakiwa kabisa niiweke kama ulivyosema hapa kabatini, kae hapo na unaangalia.
Yeah.
Lakini nilikaa nikawaza nikatafakari kwamba nimepatiwa hii tuzo sio kwa sababu mimi ndo nimefanya. Nimetambua nafasi ya Mungu kunisaidia kufikia hapa nilipo.
Lakini sio tu hilo, nimetambua nafasi ya mchungaji wangu, kwa sababu kweli ni kwamba kama sio Mungu, kama sio baba yangu mchungaji kutaja jina langu kwamba huyu sasa aingie kwenye hii nafasi, ninaamini hata hii nisingekuwa nayo mimi. Kwa hiyo kwa kutambua nafasi hizo mbili, lakini ya tatu kwa maana ya watumishi kwa maana ya washirika, kuendelea kuomba, kutuombea, kuombea wale ambao wanafanya huduma hizi za kutembea na kufanya utumishi huu. Nilivyofikiria hicho kitu sikupata amani ya kuacha hii tuzo nyumbani. Nikasema ni bora tu sasa iende kanisani, ikae mbele ya ikae ofisi ya mchungaji ambaye atahitaji pia kuona hii kitu, basi na yeye siku moja anapoangalia aseme basi kumbe kuna uwezekano wa mtu kusupport kwa maana ya kupewa motisha kwa kile ambacho mtu anafanya. Kwa hiyo niliamua kuileta hapa kwa kutambua nafasi hizo tatu. Moja kwa Mungu anayenisaidia na aliyenisaidia, mbili kwa mchungaji, lakini tatu kwa kanisa. Ndio maana nikaamua ikae hapa kanisani.
Hongera sana mtumishi.
Namshukuru Mungu.
Ni maamuzi ambayo yamevuka viwango, yani ni maamuzi ambayo mtu ukiona unajua kabisa huyu anajua kitu anachokifanya.
Amina.
Hongera sana mtumishi wa Bwana.
Namshukuru Mungu, asante.
Sawa, labda kabla tujaenda mbali sana, labda kama una chochote cha kuambia ALN kwa maana ya shukrani na maono ulionayo kwenye kazi hii ambayo unaifanya kwao, lakini pia kwa kanisa pia na katika mwili wa Kristo, una kipi cha kusema katika hilo?
Okay, asante. Nianze tu kwanza na shukrani. Shukrani zangu nizipeleke kwanza kwa Mungu, kwa uwezo wake na kwa nguvu zake kutusaidia kuendelea kuifanya kazi yake, kwa sababu nachoamini kwamba mtaji wa kwanza ambao Mungu anampa mtu ni uhai.
Yeah.
Ya, mtu akiwa hai ana uwezo sasa wa kufanya vile ambavyo Mungu anatamani afanye. Kwa hiyo shukrani zangu za kwanza ni kwa Mungu, lakini za pili nizielekeze kwa mchungaji. Mchungaji kwa namna ambavyo anajitabisha, anaombea washirika, anaombea watumishi, na anavyoendelea kutulea pia. Sisi bado tuko kwenye tunachipukia kwenye huduma. Nimshukuru sana kwa muda wake na anamuendelea kuomba kwa ajili yetu. Lakini tatu, nishukuru Nuru kwa Mataifa LALN kwa sababu kwanza wao maono yao ni makubwa zaidi ya haya mimi ya kwangu naweza kaita madogo. Kuwafikia watu milioni 28 kwa miaka 10. Mimi ya kwangu naweza kana ni makubwa, lakini wao wametazamisha maono walionayo. Kuna vikao tunafanya kadhaa kadhaa, wanatazamisha maono walionayo ni makubwa sana. Sasa kwa maono ambayo walionayo yana uelekeo sawa na maono nilionayo, kwa sababu wao wanawaza kuwini watu, kuwaleta watu kwa Kristo. Maono nilionayo ni kuwaleta watu kwa Kristo. Kwa hiyo kwa maono hayo hayo walionayo na nilionayo, niseme tu kwamba nitaendelea kufanya utumishi huu kwa bidii sana. Nitaendelea kufanya utumishi huu kwa bidii sana. Mara nyingi sana tunaferi kwa sababu tunaangalia mambo yetu wenyewe. Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Kwa hiyo mtu ukitafuta ufalme kwanza, ukafanya mambo ya ufalme kwanza, mengine yanakuja. Nimejifunza kitu hicho pia kwa Ellen. Watu wanaspendi miezi miwili wanaandaa mkutano wa siku tatu. Miezi miwili hayuko nyumbani, mtu anapambana anafanya. Sasa hiyo imenisaidia pia na wao kwa maono, yani kufanya vile kwao sio kwamba hawana majukumu mengine, wanayo, lakini kwa sababu ya maono walionayo ndani yao. Kwa hiyo kwa maono walionayo kuleta watu kwa Kristo, zaidi ya watu wengi kwa Kristo, ndiyo maono hayo hayo ambayo ndio nayo. Kwa hiyo niombe tu kwamba nitaendelea kufanya kwa bidii. Nitaendelea kufanya kwa bidii kwa sababu maono yangu ni kwa sehemu naweza kaita ni makubwa. Kuwafikia watu milioni 28 kwa miaka 10 sio kazi ndogo, inahitaji kuendelea kufanya na kufanya tena. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba maono ya Ellen na maono ndio nayo ni maono sawa ambayo lengo ni moja tu, kuwaleta watu kwa Kristo. Yeah.
Barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Amen.
Amen, amen, amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Tunakutakia utumishi mwema. Sisi tunajivunia uwepo wako hapa kwenye nyumba ya Mungu Shalom Temple kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Na tunakutakia maisha mazuri na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kiweze kutimia.
Amen.
Amen.
Lakini samahani kwa nimesahau kitu kimoja.
Yeah.
Kwenye shukrani zangu nisisahau kumshukuru mke wangu. Mimi nimeoa.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Nimeoa na watoto watatu.
Yeah.